Ya Migori imeamua kuelekeza nguvu zake katika ujenzi wa madarasa ya wastani ya chekechea badala ya kujenga madarasa ya haiba ya juu yale ya ECD ili kuhakikisha wanajenga madarasa mengi. Kwa sasa wamejenga madarasa mapya 212 hayo ya na vyoo pamoja kwa gharama ya takriban shilingi milioni 160 katika wadi 40. Sebastian Maria anaarifu.
Katika kuboresha miundombinu ya sekta ya elimu, kaunti ya Migori imelazimika kugeukia ujenzi wa madarasa ya chekechea ya wastani. Hii ni kutokana na upungufu wa bajeti. Waziri wa elimu katika kaunti hiyo Bi Rahab Robi alisema kuwa fedha zinazotumika kujenga darasa moja la kisasa zinaweza gharamikia ujenzi wa madarasa matatu ya wastani ya chekechea katika shule tofauti, hatua aliyosema ni sahihi kwa kuboresha miundombinu katika shule nyingi.
We decided to prioritize putting up of classrooms instead of putting up of modern ECD centers because of the budgetary allocation. A modern ECD center that has an office, has a washroom, has a playground and well-equipped tools, it takes about 1.8 to 2 million. Whereas with that amount, we can be able to put up three classrooms in different areas so that we reach out our learners.
Robi pia alifichua kuwa wanafunzi wote wa chekechea katika shule za umma wana walimu waliohitimu na walioajiriwa na serikali ya kaunti ili kutoa elimu bora.
If this foundation was picked up in the first regime, then this time we would have settled on modern ECD centers, budgeting for about one ECD center at 2 million, 2.2, or even 1.5, depending on the location of those places. So first we must touch those hearts first, have those classrooms in place, then in the near future we budget for modern ECD centers.
Hata hivyo, alibainisha kuwa kaunti inakabiliwa na upungufu wa walimu wa chekechea kutokana na vikwazo vya bajeti.
Have enough to recruit every time. Right now we need to recruit about more than 200 teachers, but we can only manage to recruit maybe a bunch of 25, maybe another set of 25, less than 50 in a financial year because of budgetary constraints. And we have to ensure that the ones who are supposed to be promoted, they are supposed to be promoted and also redesignated. And it also comes with a budget. The issue of staffing, we are still understaffed.
Sebastian Maria, Undugu TV.